Sasa kuna mtu alikuwa ameweka pesa yake kwa Equity Bank, alafu ameenda Kenya akapata zero savings, na pia Madam Boss Akothee Esther pia yeye amesema pesa yake imepotea, imepotelea Equity. So Equity imekuwa imeanikwa kule. Kama uko na Equity Bank angalia hii pia, na pia wanasema kuna pia Cooperative Bank. Kwa hivyo usivuke, hii ni yako na yeah. Nataka kuwasomea comments mujionee. Kama Liz anasema in 2018 there was a neighbor lost 180K in Equity through ATM withdrawal. I don't know if she recovered. Ngojeni niwasomee comment, mniambie kwa comment section pia nyinyi. Ukienda pale kwa Madam Akothee utaona posti mingi ziko hapo sana. Kama Swale anasema why is your common in this comment section Equity Bank Kenya. Aya, Abdi anasema Equity Bank is best, they have one of secure banking system. Alafu Shaniz anasema must be Equity or KCB. Alafu Valerie anasema most happens in Equity Bank. Watu kwa hapo kwa comment section karibu wote wamesema Equity ishawaramba, ndio maana nimesema wacha niwaletee pia na nyinyi Team Strong mjione. Na kuna kitu ningetaka kusema, kuna watu wanafunguliwa bank online. Kuna mtu wako TikTok, sitasema jina yake, anafungulisha Team Strong bank kupitia online. Guys, hiyo ni a very big scam. Usipeane details zako online tafadhali. Tafadhali ninawaomba. Aya, wacha tuendelee na comment. Unaona Mwangi anasema this must be Cooperative ama Equity, alafu Senewa anasema must be Equity. Aya, unaona Lani anasema no bank is safe, we just pray a lot, hope people are fall victim of money disappearance but no clear information or payback. Vincent anasema this must be Equity. I wanted to withdraw some shillings yesterday through ATM and my surprise had 80 am still recovering. So kuna mwingine hapa Zedi anasema bure kitaniramba. Aya, Zedi anasema tena no, Umu anasema ni Equity pekee ama bank zote, mi nguvu imeisha kwa mwili kabisa. Alafu huyu anamwambia you are done, umesanya for how long? So Madam Boss ameenda akaandika pale vile amefanyiwa, vile ameenda ku withdraw pesa akapata pesa zake haziko. So watu wakakuja hapo wakasema kuna pia Team Strong mwingine ameenda Kenya akapata pesa zake haziko na zote ni Equity. Ya ndio maana nawasomea hizi comments, muendelee na kujiadhari. Msieke pesa mahali pamoja, fungua KCB, Equity, Cooperative, Post Bank, urusherushe kila mahali, usieke pesa kwa bank account moja. Ona Cheruto anasema niko Gulf, nimefaint juu ya hii story, sijui nitaanza wapi. Aya, Rosa anamwambia Cooperative pia did this to my friend and the transaction were in to dollars. Alifunguka macho wakati 30K ilishakunywa maji. Alafu Selfina anasema me too, Equity Bank iko na almost 500K natetemeka tu na ninashuku ni hiyo we. Ukiangalia Mutoa hapa anasema I don't trust banks, I also lost my money in Equity and they said they can't pay me. Alafu Akothee anamuuliza we, how did you lose your money, pole. Oh my God, watu wamepoteza pesa kwa Equity Bank, my friends. Sio mtu mmoja ama wawili. Imagine wameibia Akothee pesa zake. Kai, what a shame. Na wanaona Akothee ni mtu wa brand, atawaanika tu. Imeuma kila mtu. We pesa zako umeweka wapi Team Strong? Ndio maana nimewakumbusha nikawaambia usiweke pesa zako mahali pamoja, na nikawaambia ni vizuri kukuwa na sacco. Yeah. Okay, kuna mwingine ama hapa anasema kama ni Equity huo sahau. Those people venye waliosha my mom wacha tu. Aya, Faith anasema I think SACCOs are the best. Alafu Nicodemus anasema Equity tried this shit on my hard earned money, kilieleweka Kisii branch hatuokoti pesa. Aya, huyu mwingine anasema they also stole my one of my 50 whatever, yeah.
So guys, nataka mniambie hapo kwa comment section guys, where are you saving your money? Is your money safe? And please subscribe to my channel. Mimi niko hapa tu kuwachanua, hmm? Sana sana Team Strong. So make sure mme like na mme share na msisahau kucomment hapo chini kwa comment section. Do you think our money in the bank they are safe, and where are you saving your money? How are you investing or saving? Huh? Tuongeleshane hapa kwa comment section manzi na msubscribe. Huyu mwingine anasema kama ni Equity walipema na 270K hiyo mpaka saa hii sitaki pressure kuamini bank. Mary anasema Equity is fire. Aya, Luthera anasema lost my money with Family Bank 24K to be precise, almost 3 years down the line. Ile kuzungushwa nilizungushwa we, these banks are just made up of thieves. Alafu Doli anasema ever since my 5 bob disappeared in Equity Bank mysteriously, I have never healed. Have you ever asked yourself why banks? Anyway, hey. I hope anasema haikosi ni Equity. My friend had a bad experience na hiyo bank. Aya, Don anasema this must be Equity Bank. Aya, Majonki anasema I don't have any relationship with the banks. Aya, kuna huyu mwingine anasema what Equity did to my uncle early this year, only God knows. Funny enough, they are unable to explain how someone SIM swap their own Equity SIM card and used it to withdraw and take the loans. Oh my God, that is a very bad experience with Equity Bank. Guys, sio mara ya kwanza ama mara ya pili nasikia tu Equity, Equity. Kila mtu analia juu ya Equity. Like where are we going to save our money? Eh? Sasa Equity ni watu wa kuiba pesa za watu jamani, na vile Wakenya sana wenye wako Gulf vile wanaumia. Eh? Wanaumia kupata hizi pesa sio mchezo. Unaosha hama munasikia ni kama kariba between kamepinduka kakaangalia upside down. Ah, watu wanateseka sana jamani. Equity Bank, msikule pesa ya watu wa Team Strong. Afadhali hivyo mkule ya Akothee. Akothee haina shida. Pesa ya Akothee haina shida, kuleni kabisa. Akothee ako na pesa, lakini ya Team Strong jamani, msishike please. Hapa kuna mwingine anasema banks ni thieves. I left in Kenya 2008, went back in 2010. Something today me ask for bank statement. Sikuamini that is in 2009 some money was withdrawn in my account. Ile kelele nilipiga hapo, wacha tu. They gave me all money back. Mimi mchezo ya pesa sipendi. Aya, mwingine anasema mbona mi bado naonanga your Kenyan shillings balance. Alafu Edward anasema that is just Equity Bank. No need stress guessing. The only bank where your account can be overdrawn for the first time without your knowledge. Yeah. So watu wangu, acheni tumalizie hapo, na kuna watu wengi sana wenye wanafunguliwa account hapa wenye wako Gulf. Kuna mtu anawafungulianga bank anawaambia ati anawafungulia online. Tafadhali be careful wakati ambao unapeana your email, your whatever. Imagine you are not supposed to share those things with anyone else. They will hack everything. Eh? Na utauliza nani na ni mtu mlipatana Gulf. Aya, mimi nimewachanua, shauri yenu, nyinyi funguliweni kabisa. Peaneni ID number, email number, kila kitu. Mtaenda Kenya mpate zero savings.